Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji na unayenifuatilia mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwetu. Ni siku nyingine mpya ya ajabu ambayo ametukirimia. Nikupongeze wewe ambao umepata kibali cha kulala na kuamka. Ni huruma za Mungu ambazo zimetufadhili na kuweza kuwepo tena siku ya leo. Nikupongeze sana wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kufuatilia maombi haya. Nikukaribishe mpendwa wangu katika siku nyingine ili tuweze kuendelea na maombi yetu ya nuru ya siku, na neno litakalotuongoza inatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 38, Ayubu 38 mstari wa 10. Ayubu sura ya 38 kuanzia mstari wa 10 anasema nilifanya wingu kuwa vazi, kuanzia mstari wa 9 anasema nikafanya wingu kuwa vazi lake, na giza zito kuwa nguo ya kujifungia. Nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo na mlango, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Hapo mstari wa 11 anasema nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita, hapo mawimbi yako yanyetayo yatakapozuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema nilipofanya wingu kuwa vazi lake, na giza zito kuwa nguo ya kujifungia. Wingu, tunalijua wingu, kila mmoja anajua wingu jinsi inavyokuwa zito, jinsi ambavyo inakuwa limetanda. Anasema hilo ndo akalifanya liwe vazi. Wingu gani ambalo ameliachilia adui kwenye maisha yako limekuwa ndio vazi lako? Wengine ni wingu la magonjwa, wingu la madeni, wingu la hofu, vimeachiliwa ndio limekuwa kama vazi kwenye maisha yako. Lakini giza zito akasema ndio akaifanya kuwa nini? Anasema na giza zito kuwa nguo ya kuifungia. Yaani giza ndio ameifanya kuwa kama nguo ya kufungia. Lakini hakuishia hapa, akasema nikaagiza amri yangu nikasema. Anasema nikaagiza amri yangu nikawekea makomeo na mlango. Hii ni Ayubu 38 kuanzia mstari wa 9 na 11. Anasema nikaagiza amri yangu nikaweka makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa lakini hautapita. Nikaagiza amri yangu. Amri imeagizwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma sura inayofuata anasema unajua amri iliyoamriwa na mbingu. Je, unaweza kuyadhibitisha makusudi yake katika dunia? Kwa kumbe kuna amri ambayo mbingu inaweza ikaamuru, na bado kuna ufalme wa giza, kuna amri inaweza ikaamriwa kwa ajili ya mtu. Amri iliyoamriwa akasema, akaweka na makomeo kwenye mlango. Mlango sio wa kwake, mlango ni wa kwako. Ila alichokifanya amekuja na komeo jingine ameliweka kwenye huo mlango wako. Ni biashara ni ya kwako, amekuja na komeo lingine amelifunga kwenye huo mlango. Ndoa ni ya kwako, amekuja na komeo yeye ndiye amefunga. Mwenye komeo aliyefunga ndio mwenye ufunguo. Sasa wewe mlango hata ukiwa ni wa kwako, nyumba ni ya kwako, ukikuta mtu mwingine kaja akakuweka kufuri, huwezi kuingia. Kwa hiyo adui anachokifanya ameweka makomeo ya kwake kwenye milango ya kwetu. Kwenye biashara za kwetu ameweka makomeo ya kwake. Anasema nikaagiza amri yangu nikasema utafika mpaka hapa lakini hautapita. Watu wa Mungu tumejikuta vitu vyetu havikui, hatusogei, hatufanikiwi, hatuvuki. Kwa nini? Kuna amri ambazo zimeamriwa. Makomeo yamewekwa. Kama kuna amri, amri haiwezi kutoka hewani. Kuna ambao wamepewa maelekezo ya kushikilia, kufuatilia hilo jambo mpaka linatokea. Ya kuhakikisha huyu mtu asogei, kuhakikisha huyu mtu hakui, kuhakikisha watu hawaolewi, kuhakikisha watu hawasomi, kuhakikisha watu hawafanikiwi. Kuna amri ambayo imeamriwa. Huyu ni mkuu, ameagiza amri yake. Kuna walioko chini wanaotekeleza hiyo amri. Hakuishia tu kutoa hiyo amri, hakuishia tu kuweka makomeo kwenye mlango, akasema utafika mpaka hapa lakini hautapita. Kwa hiyo umewekewa mpaka kwamba hakuna kuvuka, hakuna kusogea, hakuna kwenda mbele. Mtu wa Mungu, tusipoyajua haya tukaenda kuomba kwenye maisha yetu, tutaishi maisha ambayo sio makusudio ya Mungu. Tutaishi hali ambazo sizo Mungu amekusudia tuishi.
Kuna namna ambavyo hatukui, hatusogei, hatuvuki. Tunaona ni sawa tu. Watu wengi huwa tuna misemo, Mungu akipenda. Mungu alishapenda watu wa Mungu. Ndio maana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alishapenda. Sio kwamba apendi uvuke au ufanikiwe. Mungu alishapenda tayari, alishapenda. Kwa hiyo unapoona kitu ambacho kiko nje ya kusudi la Mungu, useme Mungu akipenda, ingia kwenye vita. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kwa hiyo maisha ya kwako mtu wa Mungu ni mashindano. Mafanikio yako ni mashindano. Ili ule uishi namna unavyotaka ni mashindano. Hautafanikiwa kwa sababu umesoma sana. Hautafanikiwa kwa sababu una connection nzuri. Hautafanikiwa kwa sababu hiyo biashara yako imefunguliwa sehemu nzuri center. Utafanikiwa pale ambapo utafanya vita rohoni. Utafanikiwa pale ambapo utaweza kumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa unachotamani kukwambia asubuhi leo tunapokwenda kuomba, hakikisha unaenda kufanya vita. Hakikisha unajivua, unaondoa hilo wingu lililowekewa kwenye maisha yako. Hilo giza ambalo limeachiliwa kwenye matua zako. Amri iliyoamriwa ikaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wao wasimamizi waliosimamishwa, waliowekwa kuhakikisha ukui, usogei, uvuki, washughulikie mpaka tuwe salama katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Ondoa hiyo mipaka tuliyowekewa. Mipaka yote ikaondolewa kwa jina la Yesu. Basi ninachotamani asubuhi ya leo tuende mbele za Mungu. Hakikisha unaomba, mtu wa Mungu. Omba. Omba, omba ili uweze kupata matokeo ya kile unachokitaka. Tutakwenda kuomba. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa sababu ametupa siku nyingine. Kitu cha pili, omba toba, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kitu cha tatu, mwambie Roho Mtakatifu atusaidie. Tumuombe yeye na nguvu zake atusaidie. Kitu cha nne, isemeshe siku yako mpya leo. Haujawahi kuipita hii siku. Hauijui wala haujui nini kipo, lakini kuna neema. Kama kuna neema, kama kuna mengi mema Mungu amekusudia tu yapate, basi na ufalme wa giza kuna mambo mengi mabaya yamepangwa ili yatupate. Nasema walipolala akaja adui yao akapanda magugu, lakini mpanzi alikuwa yeye amepanda mbegu njema. Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kushughulika sawasawa na neno la Mungu lilivyotuambia. Lakini kusii mtu wa Mungu, usiache kushare, usiache kucomment, usiache kusubscribe pale, ili tuhakikishe kila kinachotumwa kinakufikia kwa wakati, ili kila ambacho Mungu amekikusudia kupitia watu wengi kuguswa na kufikiwa viweze kuwafikia. Amen. Basi twende mbele za Mungu. Mungu liye hai, Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu Mfalme, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Litukuzwe jina lako takatifu, maana ni jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Na katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Ninakutukuza Mfalme mwema kwa sababu unatuwazia mema, maana imeandikwa, na yajua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu unatuwazia mema. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mautini zina wewe. Asante Roho Mtakatifu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Asante Mungu mkuu kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo uliyotupa. Asante kwa kutulinda usiku kucha na kutuzuilia mabaya na hatari zote. Maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Na tunachojua ni wewe Mungu wa Israeli uliyetulinda na kutuamsha salama na kutupa tena siku ya leo nzuri. Ninakushukuru kwa ajili ya familia zetu, waume na watoto na ndugu na jamaa zetu. Asante Mungu kwa ajili ya baba yule na mama yule na kijana na familia yao. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, wewe usiyelala kwa ajili yetu, maana imeandikwa ulali wala usinzii kwa ajili yetu, na unajishughulisha sana na mambo yetu. Pokea sifa Mungu wa milele, pokea sifa Baba mtakatifu, pokea sifa kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na mamlaka na nguvu na ukuu na uweza vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Ninakutukuza kwa sababu unatuwazia mema. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mwaminifu, hakuna mwenye nguvu kama za kwako. Libarikiwe jina lako na litukuzwe, e Bwana. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatutunza. Heshima na nguvu na utukufu ni vya kwako peke yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa fadhili zako, sante kwa huruma zako, sante kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na nguvu na utukufu Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, sante kwa huruma zako, sante kwa fadhili zako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa upendo wako. Ninakubariki Mfalme, ninakutukuza e Bwana, ninakuinua Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu hatujaamka kwa sababu tulitaka kuamka. Umetuamsha kwa neema tu, umetuamsha kwa huruma zako, si kwamba tulistahili kuwepo. Ni fadhili zako tu, ni rehema zako tu Bwana. Pokea sifa Mungu wetu. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, niko mbele zako tena, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Sante Mungu usiyelala, wewe usiyesinzia kwa ajili yetu. Pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa Bwana wa majeshi, pokea sifa kwa sababu unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema mtakatifu, wewe ni kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru na mwanga wa njia zetu, katika jina la Yesu. Wewe Mwokozi wetu unayetuepusha na mabaya, wewe ambaye hulali, wewe ngome yetu, uzima na wokovu wetu, maficho na kimbilio letu, wema wako umejaa kila upande, ni wewe peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako Bwana kwa moyo wa shukrani, tukikuinua na kukusifu, tukikutukuza Kristo Bwana, kwa sababu umetenda makuu, kwa sababu unatuwazia mema. Heshima na nguvu ni vyako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu mfalme, ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako Kristo, ni wewe peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Kristo, tuko mbele zako mtetezi, katika jina la Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, mme wangu na watoto wangu, watu wote wa nyumbani mwangu. Natubu kwa ajili anayenisikiliza, msikilizaji huyu, yeye na familia yake na kila alicho nacho. Baba, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Samee Bwana, samee Mfalme, katika jina la Yesu. Baba utusamee, Baba uturehemu, Baba utusamee, Baba uturehemu, Baba ututakase, tuoshe Bwana kwa damu yako, tutakase Kristo kwa damu yako, tusafishe Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, Baba, imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana Yesu, tumepungukiwa na utukufu wako, mimi na nyumba yangu, mimi na msikilizaji huyu. Baba tusamee, Baba ututakase, tuoshe Kristo kwa damu yako, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati safishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako mfalme, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu. Mungu turehemu, tuondolee kila uovu, tuondolee kila dhambi, tuondolee kila hatia, tuondolee Bwana chochote Kristo ambacho si cha kwako katikati ya maisha yetu, kinachotufarakanisha na uso wako Kristo, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa.
Bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako Kristo. Chochote Bwana kilichotufarakanisha na uso wako Bwana, nina si rehema zako na si fadhili zako na si mkono wako Baba wenye nguvu, upite Jehova, ukatutakase, ukatusafishe, ukatuoshe sawa sawa Bwana na fadhili zako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, ili kuondoa dhambi na uovu, makosa yote, ikatutakase, ikatusafishe katika jina la Yesu, ikatusafishe kwa damu ya mwana kondoo, ikatusafishe kanda rimakoria resando rimokora rapashanda resando robokoria rapasaka rikinda ramakoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mwaminifu, Mungu wa Israeli, tutakase Bwana, tuoshe Kristo, tusafishe, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Baba, takasa nafsi zetu, mawazo yetu, tabia zetu, mienendo yetu, vinywa vyetu, masikio yetu, macho yetu, Baba wa rehema, midomo yetu, mikono yetu, miguu yetu, kiungo chochote Baba tunatubu ambacho kimekuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe, maana umesema ni heri kwenda mbinguni tukiwa chongo kuliko kwenda na viungo vyote. Chochote kiungo kikukosesha, umesema tukitoe. Mungu wa rehema, na si damu yako ipite Bwana, ikatutakase, ikaondoe kila uovu, kila uharibifu katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu, maana umetuahidia neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niko mbele zako e Bwana, niko mbele zako Kristo, niko mbele zako nikisii rehema zako, nikisii fadhili zako, nikikusii Kristo Mungu Mwokozi wetu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba ninakusii, ingilia kati Kristo, ingilia kati Mtakatifu, ingilia kati Mungu wa neema, ingilia kati wewe usiyeshindwa Baba, ingilia kati repo koshanda manda ramasa resakata repo poposiki rikanda ramasa mando romokoria, kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu na mamlaka yako, karibu na uungu wako, karibu katikati yetu, karibu tusaidie, karibu Roho Bwana, karibu Mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba uwe nasi, utusaidie Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu. Repo shanda manda ramasai rikinda rimando resando rapakanda remasai. Pasipo wewe Bwana sisi hatuwezi jambo lolote. Tusaidie Roho Mtakatifu, wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Tunakuhitaji na uweza wako, tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na neema yako, tunakuhitaji Roho Bwana. Tukanamansikato resandirimando rapasaka rikinda ramakoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema utatushauri, utatufundisha, utatuonyesha njia itupasayo kuiendea, na jicho lako likitutazama. Baba, asubuhi ya leo tutazame tena, tufuonyeshe njia yako, tuongoze kila mahali. Muongoze baba yule, muongoze mama yule, muongoze yule kijana, ongoza yule mtoto. Kuna watu wamechoka na kukata tamaa, hawaelewi hata pa kwenda, lakini wewe umesema unatufundisha, unatushauri, atuonyesha njia itupasayo kuiendea, na jicho lako Kristo likitutazama, tutazame Bwana, tutazame Bwana, tutazame Mwokozi, tutazame rimanda resa katora mandi rikinda ramakoria rapashanda mandiri makoria resandiri mora repapapasa ikika mandora, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, sante kwa fadhili zako, sante kwa sababu uko nasi, tunajidhabihu kwako tena asubuhi ya leo. Nasimama kwenye hili lango la siku mpya ya leo tukiwa na damu ya Yesu, tunaikomboa siku yetu, tunaitoa kwenye mikono ya uharibifu, kwenye mapango ya wanyang'anyi, kwenye ila zao, kwenye mikakati yao, kwenye njama zao. Naachilia damu ya Yesu Kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Tunaikamata hii siku, naenda kinyume na chochote ambacho kuzimu imekikusudia. Tunabatilisha kwa damu ya Yesu juu ya maisha yetu, watoto wetu na ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu, chochote ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai, kilichopangwa, kilichoratibishwa kwa siri na kwa wazi kwenye ulimwengu wa roho, tunakibatilisha kwa kuwa imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Kila uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa kwenye ulimwengu wa roho juu yetu, watoto wetu, maisha yetu, familia zetu na ndoa zetu, kwa damu ya Yesu ninaharibu kila nguvu za giza, urozi na ushirikina ninaharibu katika jina la Yesu. Huo uganga, hiyo mitego, hiyo mishare, hayo maboma yaliyojengwa kwa damu ya Yesu Kristo, hayo maneno ya kuchinja yaliyotamkwa dhidi yetu kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu kabisa kwenye ulimwengu wa roho, ninavuruga katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Kristo, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, ninakusihi Bwana uwe nasi tena asubuhi ya leo. Mipango yao na njama zao, mikakati yao inaharibiwa, inabatilishwa kwa damu ya Yesu. Ninasimama katika malango ya nyumba zetu, ya familia zetu, chochote kilichotamkwa, kilichokusudiwa, walinzi wa kipepo waliosimamishwa kuachilia machozi, kuachilia magonjwa, kuachilia ajali, kuachilia misiba, kwa damu ya Yesu wanaharibiwa, wanapigwa na kuondolewa. Nasemesha ardhi na malango yetu zikashughulike na walio kinyume kwenye nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Baba mwaminifu, chochote ambacho kuzimu imekikusudia tunakiharibu, tunakipangua na kukiondoa na kukifuta katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, mando rimosa resana riko korobosaka rapashanda mandaramasaka riko korobosea resana riko koria mandaramasaya, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kilichopangwa kupitia vyakula, kupitia hewa, kupitia maji, kupitia ardhi, tunabatilisha kila kiovu, kila mabaya yaliyopangwa kupitia vyakula, kupitia maji, kwa damu ya Yesu ninavuruga agenda zote, makusudio yao, uharibifu wote unaharibiwa na kutenguliwa. Tunaviondoa vilivyopangwa, vilivyokusudiwa siku ya leo kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, hiyo furaha iliyopangwa, makusudi mema yaliyokusudiwa juu yetu na nyumba zetu ndiyo yakasimame kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama, na si shauri lako likasimame Bwana, maana imeandikwa, mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi, magonjwa, misiba, ajali, uharibifu, hasara, mikosi inaharibiwa, inatenguliwa kwa damu ya Yesu. Uharibifu uliopangwa juu yetu, watoto wetu, waume zetu, kazi zetu, viharibiwe kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, rapokosiki rikamando robosa resanda rapa koriamando riko korobosaka rapa shanda risandara makoria resakataramasiki riko korobosaka rapasiki, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu kabisa njama zote za siri, mitego iliyotegwa katika jina la Yesu. Hayo mashimo watadumbukia wao. Nafungua siku yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bariki kazi zetu, biashara zetu, kila tutakapokuwa Baba tufanikishe katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kuja mbele zako e Bwana na kwenda kinyume na kila mipango iliyopangwa na maadui zetu juu ya siku ya leo ikaharibiwe na kuondolewa kabisa Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, kila walichokikusudia hicho kibaya kinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hayo masaa yaliyopangwa ili kupitisha huo uovu na watu walioandaliwa ili kufanya vita na sisi kwenye ulimwengu wa roho. Tunakwenda kinyume nao, tunajitenga nao, tunawatenga watoto wetu na marafiki wabaya, kwa kuwa imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Tunawatenga kwa damu ya mwana kondoo, tunawatenga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu tunawatenga na njama zote za yule adui. Tunawaombea waume zetu na wanawake, wakinge e Bwana na kila uharibifu kupitia vyakula, kupitia maji, kupitia mikono inayosalimia, kupitia macho yanayotazama, kwa damu ya Yesu. Maana amesema wananaswa kwa kope za macho yao, katika jina la Yesu. Shimo lolote lililochimbwa ili kudumbukizwa hawatadumbukia katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo tunawatenga, maana imeandikwa, tokeni kati yao mkatengwe nao. Tunawatenga, na ikiwa imeandikwa, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kila mazungumzo mabaya yaliyokusudiwa, wanayozungumza, yanayoharibu akili za watoto, akili za waume, akili za wanawake, yanafutwa na kutenguliwa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwako e Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi siku ya leo. Bariki kazi zetu, biashara zetu, tuongoze kila tutakapokuwa, tuongoze e Bwana, tufunike kwa wingu lako. Tunavua chochote ambacho kuzimu imetuvalisha katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, sawa sawa na neno lako, neno lako limesema, asema ndipo nilipofanya wingu kuwa vazi lake, katika jina la Yesu. Kila vazi tulilovishwa, mavazi ya magonjwa, mavazi ya madeni, mavazi ya umaskini, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya kusaulika, vazi lolote hilo ambalo liko kama wingu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavua kabisa kwa damu ya Yesu. Na hilo giza lililoachiliwa ambalo ndio limetufunga, giza linaondolewa kwenye biashara zetu, kwenye maduka yetu, kwenye hiyo ofisi, kwenye huo mradi, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo ndoa, kwao watoto na elimu zao, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mavazi yanavuliwa, hilo giza linaondolewa, na kata hiyo mishipa ambayo wamefungia, hilo giza linaondolewa, giza linaondolewa, mauti inaondolewa, ukame unaondolewa, uharibifu unaondolewa, mateso na machozi vyote vinaondolewa. Chochote kibaya kilichopangwa kinaondolewa. Uzito wa kila namna kwenye maisha ya watu hao Baba, viharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo, viondolewe mwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, hilo vazi linavuliwa, tunavua hayo mavazi, tunavua hayo mavazi katika jina la Yesu. Aliwaambia wamvue Yoshua hilo vazi chafu, wamvishe vazi jipya, vazi la sifa, vazi la utukufu katika jina la Yesu. Tunavua mavazi ya magonjwa, tunavaa vazi la afya, tunavua vazi la madeni, tunavaa vazi la haki, tunavua vazi la mateso, tunavaa vazi la amani, vazi la uharibifu, tunaachilia uzima. Mavazi yote mabaya yanavuliwa, tunavaa vazi la heshima, vazi la kibali, vazi la utukufu, vazi la neema, tunavaa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tunakata kila vifungo tulivyofungwa navyo, hilo giza linaondolewa, hilo giza linaondolewa kwa damu ya Yesu. Sema, nikaagiza amri yangu, hiyo amri iliyoachiliwa, hiyo amri ya wachawi, amri ya waganga na warozi, washirikina watuchukiao, wale wasiotupenda, wote wenye wivu, amri zao zinabatilishwa. Tunabatilisha amri yao, tunabatilisha mashauri yao, maneno yao yanabatilika na kuyafuta kabisa. Yeye ndiye huyatengua mashauri ya watu na kuyabatilisha, wabatilishaye mashauri ya watu na kuwatia waganga wazimu. Na akasema, semeni neno nalo halitakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika. Maneno yao yanafutwa, hayatakuwa kwa jina la Yesu. Mashauri yao yanabatilika kwa damu ya Yesu. Hiyo amri ya Bwana inaondolewa, inaharibiwa juu yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kando rimosai rikomanda, amri iliyotoka kwenye madhabahu za mashetani inafutwa, inatenguliwa, inafutwa.
Na kutenguliwa katika jina la Yesu. Sema nikawekea makomeo na milango. Kila komeo lililowekwa kwenye malango yetu, kwenye biashara, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo elimu, kwenye hiyo mahusiano, hayo makomeo yanavunjwa kwa jina la Yesu. Maana sisi ni rungu na silaha ya Bwana ya vita, kwa sisi atavunja vunja. Tunavunja hayo makomeo, tunavunja hayo makomeo, tunavunja kwa jina la Yesu. Yanavunjwa hayo makomeo, yanavunjwa kabisa. Hayo makomeo yanavunjwa kwenye milango yetu, lango la ndoa, lango la kazi, lango la afya, lango la biashara, lango lolote, lango la elimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye malango ya majina yetu, kwa damu ya Yesu, kwenye huo mradi, hayo makomeo yanavunjwa, hayo makomeo yanavunjwa, hayo makomeo yanavunjwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Huo mpaka uliowekwa unaondolewa, mpaka wa kiuchumi, mpaka wa kazi, mpaka wa utumishi, hiyo mipaka inaondolewa. Sema nikaagiza amri yangu, nikasema atafika mpaka hapa, lakini hatapita, kwa damu ya Yesu. Huo mpaka uliowekwa, uliojengwa, maana silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaangusha hizo ngome, chochote kilichojengwa, hizo kuta zinabomolewa, zinaharibiwa kwa moto, zinaharibiwa kwa moto, zinaharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Kuta zote zinabomolewa, kuta zote zinabomolewa, kuta zote zinabomolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo kuta zinabomolewa, zinaharibiwa zote kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kuta zote zinabomolewa, zinaondolewa kabisa katika jina la Yesu. Zinaondolewa hizo kuta, zinaondolewa hizo kuta, zinaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Zinaondolewa hizo kuta, zinabomolewa hizo kuta kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, hizo kuta zinabomolewa, zinaondolewa zote, zinaharibiwa zote katika jina la Yesu. Kora mashanda resandorobokoria rapa kasakata risikikindaramando resa karamashata resanda ropo koriamanda, katika jina la Yesu. Kuta zinaangushwa, zinabomolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Au walinzi wa kipepo waliosimamishwa ili kulinda hilo zuio, ili kutekeleza hilo agizo, katika jina la Yesu. Waliosimamishwa kwenye biashara zetu, waliosimamishwa kwenye hizo ndoa, waliosimamishwa kwenye hiyo ofisi, waliosimamishwa kwa watoto wetu, kwenye eneo tunaloishi, tunakofanyia kazi, wanapigwa na kuondolewa, wanapigwa hao walinzi wa kipepo, wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika wa vita Mikael na jeshi lako, shughulikia wote. Tunasemesha ardhi iwakatae na kuwatapika katika jina la Yesu. Moto wa Bwana ushuke na kuwateketeza, ushuke na kuwateketeza katika jina la Yesu. Walinzi waliosimamishwa kwenye mitaa tunakofanyia kazi, waliosimamishwa mahali tunakoishi, kwenye mitaa tunakoishi, hao walinzi wote wa kipepo, wasimamizi wa kipepo walioinuliwa, watu waliosimamishwa ili kutekeleza kazi ya ufalme wa giza, wanapigwa na kushambuliwa, wanapigwa na kuharibiwa, wanaachia maisha ya watu, wanaachia watoto wa watu, wanaachia hizo ndoa, wanaachia afya za watu kwa jina la Yesu. Wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Moto ukawawakie, mbingu zikaachilie mawe, wapigwa kwa jina la Yesu, kama ambavyo mbingu ziliachilia mawe upande wa wakati wa Joshua akati akipigana vita, waliokufa walikuwa ni wengi kuliko ambao walikufa kwa mkono wa Yoshua. Baba, nasi tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho, wote walioinuliwa, waliofadhiliwa na kuzimu kufanya vita na watu kwenye mitaa tunakoishi, mahali petu pa kazi, kwenye biashara, mbingu ziachilie mawe, wapigwe na kubomolewa, maana imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Wote wanaopambana juu ya maisha yetu wakapondwe kabisa, wapondwe kabisa, wapondwe, wapondwe, waachie biashara zetu, waachie kazi zetu, waachie ndoa zetu, waachie afya zetu, wapigwe kabisa, wapigwe na kuharibiwa, wapigwe kwa moto, moto wa Bwana wateketeze katika jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna amani kwa wabaya, wakakose amani. Waachilie watu, waachilie ndoa, waachilie hizo afya, waachilie hiyo kazi katika jina la Yesu. Walinzi wanapigwa, wote walioshikilia vitu vyetu wanapigwa kwa jina la Yesu. Walioshikilia ndoa zetu wanapigwa kwa jina la Yesu. Cha kwetu, vitu vya kwetu vinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, ninakusihi mfalme, katika jina la Yesu, simama Bwana tusaidie, simama Bwana utuokoe. Bwana ututetee katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu unatutoa katika mikono yao na uharibifu wao Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ndipo tunasogea mbele zako tukiomba neema yako juu ya kazi zetu, biashara zetu. Tubariki e Bwana, tutokapo na tuingiapo, maana umesema utatulinda na mabaya yote. Tunafuta hayo mabaya, mikono yao iliyonyoshwa ili kututenda mabaya inavunjwa na kuharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ukatuonekanie, ukatusaidie, ukatuokoe na ila zao, ukatuokoe na mitego yao, ukatufanikishe Mungu katika njia zetu zote katika jina la Yesu. Rapa shandara masaya, katika jina la Yesu. Baba, msaidie baba yule na mama yule, tuokoe Bwana, achilia amani, maana wewe ndio utakayetuamulia amani na wewe ndio utakayetusaidia katika kazi zetu. Tufanikishe Mungu katika jina la Yesu, tuokoe na ila za adui, tufungulie mbingu zako, mbingu zetu zikawe wazi, ukatufanikishe, tubarikiwe tutokapo na tuingiapo katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya watoto wetu, maana ni msimu wa likizo e Bwana, ambapo wengine watoka mikoa mingine kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya likizo. Naenda kinyume na roho za ajali, na pangua kila ila za adui, na haribu kila misingi ya giza kwa damu ya Yesu. Tunakataa sisi na uzao wetu hatutakuwa sadaka kwenye madhabahu za mashetani. Sisi sio madhabahu za sadaka za kafara kwenye madhabahu za mashetani. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunafunga hilo lango la ajali, tunafuta kabisa na kunyamazisha kila sauti ya damu inayolia kwenye ardhi. Tunakataa, sisi sio sadaka za makafara na watoto wetu na waume na wake katika jina la Yesu. Baba, utulinde, tuokoe na kila ila za adui na kila mpango mkakati uliopangwa. Njama zote za siri ziharibiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaombea wagonjwa walioko hospitalini na walioko nyumbani, neema ya uponyaji ishuke juu yao, maana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Wewe ni Mungu tuponyaye, wewe unayetenda ishara na maajabu. Umesema yote yanawezekana kwake aaminie, nasi tunaamini ya kwamba Mungu unaweza kuponya hata pale madaktari walikofika mwisho. Wewe ni daktari mkuu, tabibu wa kweli. Umesema unatakasa hata damu ambazo hazijatakasika bado. Takasa na uponye watu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunaombea wamama wajawazito, wasaidie wajifungue salama. Wewe ndio uletaye wana karibu na kuzaliwa, huwezi kulifunga tumbo. Wasaidie wajifungue salama kwa damu ya Yesu, wawezeshe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu kwenye malango ya hospitali, kwenye vitanda, kwenye vifaa vyote vya hospitali. Mungu tunakusihi wewe Mungu ukaponye wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, wodi ya watoto katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kule ICU, damu ya Yesu kule mortuary, damu ya Yesu Kristo pale emergency, damu ya Yesu ikapite kule leba, ikapite damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafanye vita na miungu yote na maroho yaliyotumwa kwa ajili ya kukamata roho za watu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mungu tunakusihi kwa damu ya Yesu, nyamazisha kila kelele, nyamazisha kila sauti, nyamazisha kila damu inayolia kwenye ardhi iliyotokana na kampeni na uchaguzi. Mungu tunakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, kila hila na mpango wa kuzimu kupitia hilo lango la uchaguzi tunafunga na kunyamazisha kimya. Baba, neema yako ikafunike kwa tuokoe sisi wa Tanzania. Wape hekima viongozi wetu, cha kwako ndicho kikasimame. Umesema kura inakomesha mashindano. Baba, uharibifu wowote ukanyamazishwe kimya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaombea kanisa lako, wape amani watumishi wako, wawezeshe kusimama na kunena neno lako kwa ujasiri wote. Kanisa lisiwe kama pango la wanyang'anyi, bali ikawe mahali pa makimbilio katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu na Baba yetu mwema, kwa sababu unatuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu, Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tunaomba kwa ajili ya mitaa tunakoishi. Sante kwa ajili ya familia zetu, sante kwa ajili ya majirani zetu, sante kwa ajili ya jamaa na ndugu zetu, maana umesema neema iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya. Hiyo neema ya wokovu ikawe katika malango ya nchi, ikawe katika malango ya mitaa tunakoishi. Katuokoe na mabaya yote. Tunafunga malango ya wizi, tunafunga magonjwa, tunafunga vifo vya ghafla, hiyo mauti ya namna yote iliyopangwa katika malango ya mitaa yetu. Neema ya wokovu kwa wanaume, Neema ya wokovu kwa wanawake, neema ya wokovu kwa vijana na watoto. Mungu tuepushe nayo, ikafunike watu. Baba, mioyo migumu ikaondolewe ndani yetu, chilia mioyo ya nyama, watu wakaachane na ubaya, tukakutazame wewe Kristo, katika jina la Yesu. Tunafunga malango ya wizi, tunafunga malango ya mauti, tunafunga na kunyamazisha kimya kila mkakati wa kuzimu, ukanyamaze kimya kabisa katika jina la Yesu. Mungu, ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, simama Bwana utusaidie, simama Bwana utuokoe, achilia amani yako kwenye mitaa yetu. Tunafunga kila malango ya kuzimu, uharibifu wa namna yoyote, ardhi ikawa upande wetu, ukatusaidie. Kila mto ulioachiliwa ili kutusomba hautatumeza katika jina la Yesu, maana Bwana utatuokoa na mabaya yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, tunajidhabihu kwako tukiomba neema yako na ulinzi wako na fadhili zako Baba viwe pamoja nasi. Linda na ndugu zetu na jamaa zetu waliochoka na kukata tamaa, watie nguvu. Wafungwa magerezani, achilia tumaini kutoka kwako. Waliochoka na kukata tamaa, waonyeshe ya kwamba wewe ni Mungu unayeinua mnyonge na kumketisha mahali pa wakuu katika jina la Yesu. Sante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu unatupenda. Heshima na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako. Siku yetu imebarikiwa, mabaya yatatupata wala tauni haitatukaribia. Yaliyo mema yatatujilia. Magharibi, mashariki, kaskazini na kusini vitatutolea yaliyo mema, na watu wengi na wema watatujia, kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema, ukafanikiwe, ukawe heri na kwako kwema, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Mungu wa neema atutunza, atupe tena kuiona tena siku nyingine. Wewe sio sadaka ya kafara kwenye madhabahu ya mashetani. Mwaka unapoenda kuisha, hatutaangamia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na mali zetu na tulivyo navyo sisi tunajidhabihu kwa Bwana na tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Namba yetu ni 0757 111 639. Ni kwa ajili ya mshauri, kwa ajili ya maombi pamoja na kutuma sadaka yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.